Mambo vipi? Nimekutana na Meja Kunta hapa. Najua tunamjua mkali wa Singeli na ana mpinzani kwenye mziki. Mambo vipi Meja?
Safi, mambo vipi?
Uko poa?
Da, namshukuru Mungu.
Umetoa nyimbo mpya?
Yeah.
Inaitwaje?
Madanga ya mke wangu.
Okay, na nyimbo yako mpya ile ya Chula Superstar sasa hivi inafanya vizuri sana. Unafikiri kuna kitu chochote ambacho kimekuongezea kwenye mziki wako au kupunguza?
Yeah, nimezidi kuongezeka kwa sababu project inakuja kila siku, inakuja kiukubwa na vitu vinaenda, kwa nahisi nimezidi, sio pale pale kila siku.
Okay, una matarajio gani huko mbele baada ya kutoa hii nyimbo mpya Danga la Mke Wangu inaitwa eh?
Yeah, madanga ya mke wangu.
Ya Madanga Mke Wangu, unategemea labda kuna nyimbo nyingine ambayo utatoa hivi karibuni au ndo kwanza unaacha hiyo afu unatulia tena kidogo?
Yeah, nitatoa kwanza video, so baada ya siku ndo tunataka tushoot ni. Kwa project zinakuja kama kawaida, yaani wategemee project kila siku.
Okay, tunajua Meja tumekufahamu kupitia nyimbo yako Singeli ya nyimbo ya Mamu, na mtu ambaye alikutambulisha kwenye mziki ni Doze. Sasa hivi ukaribu wako na Doze ukoje?
Ni mwanangu sana na tunaongea baadhi ya vitu vingi. Vitu vingi sana kwa sababu hata kipindi ambacho niko nao alikuwa ni bro, so ilivyobidi nivuke stage, wao ndo walikuwa watu wangu wa nyuma na wakanisupport.
Lakini wakati unatoka kwa Doze, wakati unakuja huku kidogo mlikuwa na tofauti. Tofauti zenu mmezimaliza vipi wewe na Doze? Ukiangalia ni mtu ambaye amekutoa, tulikuwa tukujui Meja, lakini tumekujua kupitia Doze, tumekujua kupitia nyimbo ya Mamu ambayo ulifanya na Doze. Sasa ule ukaribu wenu ambao ulikuwa tangu mwanzo, labda itilafu kidogo hizi na hivi, tayari mmeshazirekebisha?
Yeah, tumerekebisha kila kitu. Itirafu ilikuwepo tu kipindi ambacho mimi natoka, kulikuwa kuna changamoto tu nyingi ambazo zilitokea kati ya management na mimi kuhusu masuala ya video nini, project nini hivyo, lakini zilikuwa ni za kawaida. Lakini mimi nilikuwa tayari, kulikuwa nyuma tayari tushaanza maongezi na management nyingine na bro anajua, lakini kuna vitu vilitokea pale kati yangu mimi na yeye ambavyo vilipelekea tukatofautiana, lakini hatukuwa kwenye ugomvi hivyo, hapana. Then tukaja tukaenda sawa na mpaka leo tuko sawa.
Sio kwamba wewe uliona Meja nani Doze ana hela nini ndio maana ukaamua kuhamia huku kwenye hii nani nyingine, management nyingine, kwa sababu labda Doze ana hela ya kukuvusha sehemu fulani kwenda sehemu fulani na huku kidogo kuna hela. Hizo ndio story ambazo zinaendelea kwamba ulitoka kule kwa sababu hiyo, kwamba management ya kule kidogo ilikuwa haikukizi.
Ni sawa, of course kila msanii anahitaji pesa, na panapokuwa kwenye pesa maisha mengine yanaendelea, kwa sababu unaweza kupeleka project, unaweza kufanya hivyo, unaweza kila kitu. Kwa project ni kitu ambacho kinamfanya mtu asogee. So kipindi ambacho nagombana sio na Doze sio nini, ilikuwa ni issue ni project tu, na ilibidi nisogee niendeleze mziki mbele, kwa hiyo ikabidi iwe hivyo.
Sasa hivi una matatizo na management yako ya sasa hivi, labda tutegemee kuwa na management mpya au utaendelea kufanya mziki wewe kama wewe?
Yeah, itabidi niendelee kwa sababu itabidi niendelee kufanya mziki. So nashukuru, itabidi niwe na management nyingine, so sijui Mungu anaweza akafanya wepesi inshallah.
Kuambia mashabiki zako cha mwisho, ni Meja ana haraka.
Sana, nawapenda sana, muzidi kusupport mziki wetu, musupport kazi zetu, si vijana. So Watanzania msitochoke, matatizo yanatokea kwa kila mmoja, mzidi kusupport. Tumetoa
Meja, cha mwisho, umejifunza nini kwa msanii kutokuwa na mikataba kwenye masuala kama haya ya kazi?
Ni changamoto kubwa kwa sababu unapokuwa una mkataba kuna vitu vingi vinatokea, lakini mimi sikuwa na mkataba kwamba nilikuwa sina mkataba, ila mkataba nilileta, lakini tukashindwana kusaini, then ndo matatizo akatokea kipindi hatujasaini.